Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, inaonekana yeye anaendelea na shughuli zake tu, amnaga jam ni yetu.
Lazima sasa unataka afanyeje? Labda unataka afanyeje? Aanze kulia na yeye?
Kuna tukio limetokea, si Diamond kumisi Wema.
La Kawaida. Unakuta juu anaandika hivyo jana, au kipindi anaandika hiyo caption alikuwa na Hamisa Mobetto, huwezi jua. Kwa hiyo kila mtu achaga move. Unajua mtu ushaachana naye almost karibia miaka 3 haupo naye, alafu ukawa unamfuatafuata inakuwa sio ushikaji. Kwa sometimes inabidi sometimes uruhusu vitu vitokee, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo Hamisa sidhani kama anaweza kawa bado anafikiria kwamba mimi si Diamond anafanyia hiki na hiki, kwa sababu anasema kwamba Hamisa, kama unamjua Hamisa wa mwaka juzi, wa mwaka jana, basi unakuwa unajua Hamisa ameshabadilika kabisa. Hamisa wa sasa hivi ni Hamisa mpya, hana shobo na vitu vya zamani. Ishapita, haina haja tena kuendelea kuumiza kichwa changu, si mara niweze kuumia kwa sababu ya mwanaume. Ashapigiwa hizo hatua, ashatoka, yuko kwenye level zingine kabisa za mafanikio mengine. Tuna focus kuangalia tunawezaje kuweza.
Sasa mbona jana alimwunfollow Jokate?
Kuna reasons ambazo zilipelekea kufanya vile, kwa japokuwa hazijawekwa wazi, hatujui ni nini, japokuwa watu wanalipuka, wanapenda.
Mapenzi. Ni mapenzi.
Hapana, we are not sure, kwa sababu huwezi jua ni ukuta hapa siku akielezea Hamisa ni kitu kikubwa sana, au akija akielezea Mheshimiwa Jokate ni unakuta ni kitu kikubwa sana. Hatujui ni nini, lakini sema tu ni kwamba kinapotokea kitu fulani kwenye kitu fulani, watu watengeneza kitu. Yaani kwa mfano hapa wamejiunfollow kwa sababu tu ameonekana eti Jokate yupo na Fred Vunjabei, ambaye Fred Vunjabei ilikuwa inasemekana kwamba ana mahusiano na Hamisa Mobetto. Sasa walipoona vile wasema ndio maana imekuwa hivi na hivi na hivi. Kumbe hapana, kuna issue ambayo hatujui nyuma nini kinachoendelea. Huenda wale wambea wenyewe wataifuatilia, watajua kwa kina ni kipi sababisha mpaka hawa watu waka break up, wakaamua kuvunja urafiki wao. Kwa hiyo tutajua baadaye, lakini kwa sasa hivi kusema kwamba ni kwa sababu ya mwanaume, siwezi nikasema hivyo. Hamisa hayuko hivyo sasa hivi. Hamisa kashabadilika. Afu Hamisa by the way ni mtu wa kimataifa. Hamisa sasa hivi unapoongelea Hamisa unakuwa unaongelea watu wa
Kama unatakiwa ukitaja jina kuwa na heshima.
kuwa na heshima kabisa. Yaani Hamisa unapomuongelea Hamisa sasa hivi unakuwa unaongelea mtu ambaye kasha step. Yaani michongo yake ni watu wa Marekani, Lagos, Nigeria, yaani huku East Africa na nini. Level zake amesha upgrade. Yaani sasa hivi yuko juu. Sasa hivi ukiongelea Hamisa Mobetto unaweza kumuona Davido huyu hapa, Rick Ross huyu hapa pembeni, huyu hapa tunamuona yule Korede Bello pembeni, P Square tunamuona. Yaani nimeona mtu ambaye ana connection na watu ambao wa nje, sio wa level hizi.
Hamisa bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika kwamba I was born with something inside me that refused to settle for average. Anasema I don't know what it is, but I am grateful I have it.
Okay.
Huyo ni mwanadada.
Ni kizungu hicho.
Hicho ni kizungu. Sasa tunawapeleka kwenye Kiswahili.
Kwamba yeye alizaliwa.
Kwa Kiswahili bwana anasema, mwanadada huyu anasema kwamba nilizaliwa na kitu ndani yangu. Nilizaliwa na kitu ndani yangu kinachokataa kutulia kwa wastani.
Okay.
Anasema sijui ni nini hicho, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa nacho. Nina furaha kwa kuwa nacho.
Sana. Yaani ni mtu ambaye mtu anayekaa kwa wastani kwamba yani ile yani kwa mfano vyokuwa anafanyiwa na Diamond anafichwa, afu aendelee kuvumilia.
Ila wewe jamaa, tafasiri zako bana.
Anafichwa. Yaani kukaa kwa wastani maana yake yani nimezaliwa na kitu ambacho siwezi kuvumilia kukaa yani nitakiwa nijiachie. Mimi siwezi kuwa na eti kaa wewe ni mpenzi wangu, lakini sasa nikikuweka weka hivi nikikusema nikuweka sasa hivi nje itakuwa sio poa. Kwa hiyo hata kama una kitu gani, hata kama unanipa mapesa, ninachotaka mimi ni kuwekwa huru. Umeona? Kwa hiyo siwezi kuendelea kuvumilia na mtu ambaye ananificha ficha, anapiga chini. Au huenda pia hiki kitu ndo hicho hicho kilikuwa kwa Fred Vunjabei, kwa sababu inasemekana walikuwa ni wapenzi, lakini
Tafasiri za mwanafamilia. Kwa maana yake anachomaanisha hataki vitu vidogo, simple simple.
yani hataki kuonekana yeye ati anavumilia vitu yani vitu ambavyo yani kwamba labda unamweka mafichoni lakini yupo, yani vitu vidogo, anataka awe full. Unajua ever, yani anataka yani ajiachie na yeye. Huenda ndo maana hata Fred Vunjabei alikuwa anamwambia kwamba sasa haitaki mapenzi yetu yawe public, inabidi tujifiche fiche kwa sababu unajua sio poa, Watanzania wana roho mbaya, kwa sababu leo unaweza ukajifanya hivi afu ukaja ukaanza kuongea vingine. Kwa hiyo Masipeta, Hamisa akasema kwamba hapana, siwezi kuendelea kukaa na mpenzi ambaye ananificha ficha.
Kwa nini mimi nijifiche fiche wakati mimi nataka nijulikane kwa watu, nijue mimi na mpenzi fulani. Kwa hiyo akabidi apige chini. Huenda ndo hivyo, ndo basi kwamba amezaliwa na kitu fulani hivi moyoni mwake ambacho huwa kinamsukuma. Move basi mwachana.
Sasa kama ni hivyo, alificha miaka mingapi ndugu yangu?
Na Diamond miwili tu, si miwili au mitatu hivi, kwa sababu si unajua, lakini
Sasa mitatu michache ndugu yangu.
Si ndio maana aliamua kwa labda alikuwa anahisi, unajua siku zinatembea, anaweza kwambia oh, usijali, kwani shilingi ngapi? Wewe ndio mimi nitakutambulisha tu, usiwaze. Kwa hiyo muda unakata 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 mpaka lini? Kwa hiyo akapata nafasi ya kwenda kwenye, kwa sababu ile yeye sio kama alikuwa anafichwa kwetu raia wengine sisi, kwa sababu kama alikuwa nadi kuwapikia kina Mama Dangote kina Yesu, maana yake anatambulika kama vile mkwe kwenye ile familia, lakini kwa watu sisi huku alikuwa hajulikani.
Karibu ndio na uongo.
Sisi kwa sababu ni nani tunasikia tu ni mchepuko wa nini, lakini kule kwao anaenda paka kuwapikia, anadeki, anafanya usafi. Kwa hiyo alikuwa anajulikana kwenye familia ya Mama Dangote, sema huku kwetu ndio alikuwa hajulikani kama ni mpenzi wa Diamond Platnumz.
Huyo makorokocho akaja akasema ehe, waeleze hao. Kwa sababu kwamba my baby girl Hamisa Mobetto akaja akasema for life. Kwa sababu kwamba akasema umependeza sana dada yangu. Kwa sababu kwamba don't settle for mediocre.
Kabisa. Sikae kabisa na watu ambao ni wapuzi. Sometimes itabidi utafute taratibu wa kujiondoa kwa watu kama hao. Move.
Mwingine kwamba ambao mpo single ni sababu gani kubwa inawafanya msiwa na wapenzi? Mmoja huyu hapa kaja akasema kwamba kutumika sehemu za siri sio sifa. Kuna ukimwi alafu wanaume hamna. Huyu mwingine sasa kwamba kinachonifanya niwe single ni usaliti. Kinachonifanya niwe single hawatutaki watu.
Watu wako single sasa hivi wengi sana. Tuko wengi sana ise. Hili swala hili inabidi Sasa hivi tupo wengi sana.
Alafu inakuwaje hiyo? Wanawake wako single, wanaume wako single.
Wanaume tupo single. Wanaume tunaogopa majukumu, wanawake wanaogopa kusalitiwa. Yaani sisi tunaangalia uafadhali kwamba nani ambaye anaweza kawa nikawa naye akawa haniombi pesa. Sasa nakutana na wewe mizinga zinakuwa ni nyingi, nywele zimefumuka hapo hapo, mara vitu vyangu vimebanduka, mara simu yangu imecrack.
Kwani sikusaliti hata?
Kwa nini sasa nitafute mwanamke mwingine ambaye atakuwa na kaufadhali, unajua zile. Sasa ukiona majukumu yamezidi kuwa mengi sana, tunaamua kupiga chini, unasema kwamba hapana, siwezi nikaendelea kuwa na huyu mwanamke, bora nivunge. Kwa sababu unaweza ukaja ukaanza kulia baadaye. Unavunga tu kama vile sina haja kuwa na mwanamke sasa hivi, acha ni enjoy tu maisha yangu mimi mwenyewe kishikaji.
Kweli. Kwa hiyo kumbe kuna sababu nyingi kemo kadha wa kadha za mtu kuwa single, au sio?
Sana sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Mwingine anasema kwamba you never disappoint me. Kwa sababu kwamba mtoto wa Simba Sport Club Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba you are so quiet. Anasema Hamisa Mobetto anakuombea zaidi kutusua katika harakati zako. Ni baadhi ya comment za watu waungwana.